Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tumekutana kupata taarifa zote ambazo trend huko mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Aristote pamoja na bosi wake Irene Uwoya. Matumizi yanaendelea kama kawaida. Aristote anaenjoy akiwa zake huko Arusha. Mambo yalikuwa ni moto sana. Mpaka Aristote anakuambia kwamba imeshafikia hatua sasa amechoka. Amefikia hatua amechoka kuwa Arusha. Anatamani kurudi nyumbani, anatamani warejee nyumbani kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi sana. Mambo ni mengi sana. Aristote kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa zake kwa Arusha, watu wanamwambia kwamba unakaa lini, unakaa saa ngapi na mke wako? Muda wote upo na Irene Uwoya, mke wako unamsahau, unatoka Arusha, unatoka Dar es Salaam unaenda Arusha kwa ajili ya kula bata na mwanamke mwingine ambaye hata sio mpenzi wako. Mwanamke wako ukirudi nyumbani ukamkuta ni mjamzito, utamlaumu nani? Kwa sababu kuna sometime anatamani kuwa na mwanaume wake, alafu amepata hisia mwanaume hayupo wiki nzima, alafu tena labda ukifika unafika tu nyumbani hata siku moja hujakaa vizuri, Irene Uwoya anakupa mchongo, twende Sierra Leone huko, twende Zanzibar, twende wapi, na unaenda unakaa saa ngapi na mke wako, unakaa saa ngapi kutengeneza familia yako, unakaa saa ngapi kumfariji mkeo na kubadilishana mawazo. Lakini anakuambia nipo na enjoy, ongeeni sana. Kaposti video hizo, hebu tuziangalie kwanza afu tuone aliandika nini hapa Aristote.
Mbuzi wawili tutawamaliza kweli? Mbuzi wawili? Watu waende tunamaliza mbuzi wawili?
Kabla tuangalie video, akaja akasema kwamba tuna enjoy bila kujali watu watasema nini. Tuna enjoy bila kujali watu wanasema nini. Nyiongeni tu, sisi huku tunakula bata. Wanasema kama sio kwa kujimanua huko jamani. Kaise. Hii pesa jamani tuitafute tu. Aristote ameshakuwa chawa wa mwanamke. Sio mbaya. Nini mbaya? Wasi kama asa kwamba unavyochanua hiyo miguu jamani, mkeo kazi anayo kwa kweli. Yaani huyu mwanaume ameshakuwa mpaka ovyo ovyo kabisa. Wakati nilikuwa nakuona wewe ni mtu wa maana na akili zako zote, lakini sasa umekuwa mtu wa ajabu ajabu kwa sababu ya pesa hizo ndogo ndogo unazopewa na huyo mwanamke. Wasi kwamba pazuri sana, natamani kupajua hapo ni wapi. Wasi kwamba wanaume acheni mchezo michafu. Wanasema kwamba ukiona mwanaume anajimanua hivyo, kuwa jua kabisa moja kwa moja kuna tatizo sehemu, kuna kitu hakiko sawa, kuna sehemu kuna kitu hakiko sawa. Unasema mwanaume mzima unaacha familia yako da inahangaika, unaenda na mwanamke eti kula bata. Hivi una akili kweli wewe? Yaani unashindwa kuchukua familia yako ukaitoa out, unaenda kutolewa out na mwanamke na unaona ni raha kabisa kulipiwa kila kitu. Sio bure wewe. Utakuwa na chenga kichwani, utakuwa na kitu kichwani hakiko sawa. Mzee, badilika. Unasema ulivyo huna akili, unasifia mwanamke anavyotumia hela zake. Kwa hivyo wewe hata akikwambia kunya hapo utakunya. Acheni kumtia husi dadada wa watu, kumbe mwenzenu kipenzi cha Uwoya hafanyi hayo. Ana maana gani hivyo? Ulivyo huna akili, unasifia mwanamke anavyotumia hela zake. Kwa hiyo wewe hata akikwambia kunya hapo utakunya. Acheni kumtia husi dadada wa watu, kumbe mwenzenu kipenzi cha Uwoya hafanyi hayo. Nasema kwamba moshi moja hiyo napaelewa sana hapo. Wanasema kwamba wewe una enjoy vipi wakati umemwacha mke wako peke yake? Mjinga kweli. Bora ungekuwa una enjoy huna familia, lakini una familia, unajikita kila siku kushinda na huyo mwanamke ambaye sio mpenzi wako. Huo ni utaila. Tafuta time ya kuenjoy na mke wako. Mbona tuje kukuona hata unamtoa mke wako out hata siku moja moja? Kila siku ni wewe tu huyo Irene Uwoya. Badilika brother, badilika. Haya maisha Utakuja kujilaumu baadaye pale mwanamke atakuja kukuacha. Wanasema kwamba kusema lazima tuseme jamani, kuenjoy wenyewe bila mke wako, tena beautiful color wa ndoa na ndege kubwa, harusi ili trend nchi nzima, halafu leo unaenjoy mwenyewe, huo tena ni ushamba wa hali ya juu. Haya bana, endelea tu kufanya unayofanya, lakini kaa ukijua unakosea sana. Wanasema jamaa ombaomba huyu kaacha familia yake kaenda kumpepea Irene Uwoya, ikiwa hajawahi hata siku moja kumpepea mke wake. Huu ni ujinga. Wanasema sasa hivi no kukaa saluni ni mwendo kumfuata boss tu popote alipo. Wasema ha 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 ha, chawa ndani ya Kilimanjaro Luxury Camp. Wasema kwa piga chini kitambi wewe. Wasema mkeo umemwacha na nani? Huku umeamua kuwa king'asti wa Irene Uwoya. Ndiye unaposikia neno mwanaume suruali ndo kama wewe. Huna hata mwezi kwenye ndoa yako mkuu, lakini bado uko busy na mwanamke mwingine. Aisee mzee baba, badilika, badilika, sisi tunakushauri kama wanaume wenzako. Utakuja kujutia baadaye. Wasema kwamba tajiri ana enjoy. Wasema kwamba Kilimanjaro Luxury Tented Camp. Wanasema kwamba mazee wapenda memes ni follow basi mimi hapo enjoy. Wanasema swimming pool. Wanasema kwamba tunahitaji madui wapya. Wanasema kwamba mara pap umeharibu maji hayaruki juu. Wanasema kwamba lovesti hilo livesti silipendi warahi. Wanasema hata kama ndo unajibanua hivyo kweli. Wanasema kwa mkeo unamwacha na nani nyumbani? Wanasema kwamba saa ngapi unakaa na mkeo jamani? Yaani watu wengi wanaumia huyu mwamba kutokaa karibu na mke wake. Kila siku yupo kwenye bata, kila siku yuko sehemu, kila siku anafanya hiki, yaani mke wake anamwacha. Alafu watu wanasema kwamba yani hauna hata mwezi umefunga ndoa na mkeo, hauna hata miezi miwili umefunga ndoa na mkeo, lakini bado unamwacha. Unaenda kwa mwanamke mwingine eti kula bata kuenjoy. Kwa nini usimchukue mkeo na mtoto wako mkaenda somewhere, mkaenda kuenjoy, mkaenda kupata burudani, alafu nyie unajifanya kuwa uko busy na Irene Uwoya, hakusaidii chochote. Unasema baba mtu mzima kisheti, na nimerudi tena mama la connection, check DM mpate ya kwako. Okay, unasema kwamba mtoto wa kiume unapanua miguu, hivyo shauri yako, kuna samaki mabalia. Wanasema mume wa mtu jamani, eti huyu jamani kweli. Aisee, wanawake mna kazi sana, wanawake mna kazi mno. Ila poleni bana, ni sehemu ya maisha. Unasema kwamba uwe unaenda na mkeo jamani, sasa sio la unakula peke yako Aristote jamani, kwa nini? Huo ni ukorofi. Unasema kwamba namhurumia sana mke wako. Yaani mimi kinachoniumiza ni mkeo. Akili yako ni kisoda. Unashindwa kuwa na mke wako, unaenda kwa kuwa mpambe wa mtu mwingine. Unasema kama wifi yangu unamhudumia saa ngapi mwanaume? Huyo wifi yangu unamhudumia saa ngapi mwanaume? Kila siku upo na Irene Uwoya, unamhudumia saa ngapi? Hebu kuwa na adabu basi, kuwa na adabu na umheshimu mkeo. Sio poa jamani, haipendezi unachokifanya Aristote. Sio poa kabisa. Wanasema kwamba jamani, anakela sana huyo mshikaji, anakela sana. Anakera mno. Yaani kila siku yeye anashinda na Irene Uwoya, lakini hataki kukumbuka kama ana mke wake huko, anakosea sana isi. Wanasema kwamba jamani, sio poa unachokifanya. Ningekuwa hapa andika matusi. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio na maoni gani? Weka comment yako hapo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwa channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kuja kisha unapata zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye ndapo Mola akijalia.